Safari hii tumedhamiria ubaya ubwela, na tunapiga kila engo, na tunakusanya kila nguvu, na tunamwalika kila mtu mwenye mchango mkubwa kwenye jamii hii ili mnyama aweze kuvuka na kwenda hatua ya nusu fainali. Wachawi wengi ndugu zanguni, wabaya watu, msifikiri tunakwama tu kwa bahati mbaya, na watu wamekunja nafsi kweli kweli. Sasa lazima tualike nyuklia za kila namna kuhakikisha kwamba mnyama anafuzu na anakwenda nusu fainali siku ya tarehe 9. Kwa mantiki hiyo basi, niko hapa Ngurume ya Radi kumtangaza mgeni wetu mwingine maalum ambaye atahudhuria mchezo wetu wa tarehe 9, naye si mwingine ni Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer.
Arise and shine.
Kwa sababu wametutambua wakatualika.
Because they have acknowledged us and invited us.
Sasa
Now,
unaweza kila wakati mpira ukianza unatafuta mbona hatumuoni?
imagine every time, why are we not seeing him?
Mimi nina safari nyingi na nina kazi nyingi katika kipindi hiki tunachoendelea na mikutano, lakini nikikosa kabisa
I have many, many journeys. I have a lot of work in this season that we continue with the meetings. But if I miss completely,
wachungaji wangu wataniwakilisha.
my pastors will represent me.
Lakini tumepokea mwaliko na heshima hii kwa jina, na tunawaombea ushindi kwa jina.
But we have received the invitation and this honor in the name of Jesus. We are praying for them victory in the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Nilisikia ukizungumza kwamba kuna wachawi na matunguli, wengine wanaroga.
Our witches
Tunaangusha ulozi na matunguli yote
were brought out of sorcery and all the colors.
kwa jina.
In the name of Jesus.
Niko hapa tawi la Tabata Dampo kumtangaza mgeni mwaliko mwingine katika mchezo wetu wa tarehe 9 ya mwezi huu wa 4. Si mwingine ni Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Walid Alhad Omar Kawambwa.
Mwarabu amegeukia kibla. Mwarabu kafa mapema tu asubuhi.
Hii ni silaha yetu ya siri ya muda mrefu sana. Sasa tunakwenda kuitumia hadharani, mnyama aende nusu fainali.
We
Kwa hiyo tumejipanga kweli kweli, tunapiga kila kona, na yeyote atakayethubutu kutia mkono kwenye shughuli yetu, shehe, andaa sala ya mazishi.
weka mzigo hapo. Huo mzigo wekeni mezani, jaza mezani hapa. Tunataka uonekane. Jaza mzigo mezani hapo. Wewe. Mambo ya sokoni hayo. Weka mzigo mezani hapo. Mama. Hiyo lawama sokoni hiyo. Ayo. Haya, twende sokoni turudi. Mliotoa zawadi turudi sokoni. Ehe, tuache wengine watoe zawadi. Asante. Weka mzigo mezani hapo. Haya, sokoni turudi. Haya, mliobaki sokoni lete zawadi zenu. Tuliomaliza. Twende. Weka mzigo mezani. Weka mzigo mezani. Asante.
Kwa nini wachezaji wetu hawaendi kumzonga mwamuzi pale ambapo tunahisi kuonewa? Sasa ndugu zanguni, kwanza lazima tutambue kwamba tulikuwa ugenini, na hauwezi kujua refa amekuja na mpango gani katika mechi hiyo. Inawezekana mkaenda kumzonga kudai haki yenu, alafu akawapa kadi nyekundu ama kadi ya njano, akasema kwamba mlinitukana, nani atakuja kuthibitisha? Nakumbuka tuna mechi ya marudiano Benjamin Mkapa. Ndio maana ukaona wachezaji wetu wana play very smart kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, tunakuwa salama, Mechi iishe salama. Ndugu zanguni, tusijizime data. Hii ni Afrika, mbwa mkali kwao. Kwa hiyo tungejifanya wajuaji, kujifanya tunajua sana sheria, yangetokea kutokea mechi inayokuja tungekuwa pungufu. Wachezaji wetu muhimu wangekosekana, ingekuwa ni hasara kwetu. Wachezaji wetu walicheza in a very professional way, wakiamini ya kwamba iko mechi ya marudiano ambayo hiyo tutakwenda kufanya kila kitu tuweze kupata ushindi. Kwa hilo hatuna cha kuwalaumu wachezaji wetu, tuwapongeze kwa namna ambavyo walibehave very professional na mechi imeisha salama. Sasa kazi imebaki kwenye mechi ya marudiano.
Wewe ya dia duayo, ye baba dia duayo, ye baba dia duayo, aya we dia duayo, aya mwanangu dia duayo, aya nasema dia duayo, aya we dia duayo, wewe dia duayo, ye baba dia duayo, aya mwanangu dia duayo, aya nasema dia duayo. Iyo Simba iyo, Simba iyo, mama Simba iyo, Simba iyo, mwanangu Simba iyo, Simba iyo, aya o dia duayo, mama dia duayo, aya we dia duayo, aya we dia duayo, mama.